Tarudi nyuma kidogo. Kuna kitu alikuwa amekugusia kuhusiana na watu wenye akili, wale wenda wazimu tunawaona humu mabarabarani. Mimi nilikuwa kuna kitu nimekianda kidogo kama swali langu kuwa, je, wale wenda wazimu kule tunawaona, je, wengi watakuwa yaani msongo wa mawazo ama hii mental health ndio imewasababishia hao kuwa vile, ama ni mambo mengine tofauti? Kwa sababu nilivyokaa nikafikiria sana na kulingana na hali ya maisha ilivyo, nikasema inawezekana kuna tatizo fulani hapa.
Dadangu, nitakujibu hili swali na sitaki kusema kwamba ni research nimefanya, lakini kulingana na vile mimi naona kama professional, wengi ambao wako barabarani hawangekuwa wamefikia hapo kama tungekuwa tumezungumza hii topic ya mental health. Tungekuwa tumewafikia kabla, hawangeenda barabarani. Maana walisongwa na mawazo, wakasongwa na mawazo, hawakupata mtu wa kuwaelekeza vile watafanya, hawakupata mtu wa kuwaongelesha vile nimewaambia sisi tuko wana saikolojia, hawakupata watu wa familia ambao watawasikiza, waketi na wao chini waelewe ya kwamba huyu mtu anagonjeka. Na tunapoendelea kuzungumza tutaongea ya kwamba ni kitu gani kama familia tutaangalia, maana kitambo afikie mwanasaikolojia pale ndani ya nyumba kuna mambo unafaa kuangalia nyinyi wale ambao mnaishi nao, wale the family setup, muone ya kwamba kweli dada yetu hayuko vile alikuwa.
Kweli.
Mwanze kuona hizo symptoms, hizo ishara ya kwamba huyu kuna vile anatubadilikia.
Kweli.
Na mnapoona vile, kuna sasa vile nyinyi wenyewe kumuongelesha, mjue shida yake iko wapi. Na katika ile kuongea na yeye, labda kama vile nilikuwa nimeongea juu ya wasichana ambao wanabalehe. Mama akielewa mtoto wake ya kwamba ameanza kubalehe, ajue ya kwamba sasa anahitaji suruali nyingi, anahitaji hizo sanitary towels, alafu anahitaji kuongeleshwa, asaidiwe ya kwamba hizi hata kama haziko regular, uangalilie kuanzia date hii mpaka hii. Sasa hapo utakuwa umemsaidia sana asisongwe tena na mawazo, maana kile ametoa kwako, amejitoa, ameiongea. Na mental health sana sana, ama msongo wa mawazo unakujia mtu kwa ajili hana mtu wa kushare na yeye. Kwa hivyo sasa na sisi kama wana ambao tunaishi na wenzetu, madada zetu, watoto wetu, ni vizuri sana kuwaangalia ili ujue ya kwamba huyu mtu anapitia hali gani. Na muongeleshane, msaidiane. Na tukifanya hivyo tutapata ya kwamba tutakuwa tumesaidia watu wengi sana kupona kiakili. Maana nimetangulia kusema nini, unaweza kuona mtu yuko sawa kabisa, ako tu, lakini we unafikiria huyu mtu ako healthy ama ako na afya yake ya akili iko timamu, lakini kumbe ndio anaelekea katika ile highway ya kwenda kuwa mwenda wazimu.
Maharibikiwa.
Lakini sasa ukiangalia hizo, nimesema hizo, kuna zile triggers na zile ishara utaona, uanze kumuongelesha wewe mwenyewe unaweza mrudisha katika sasa ule msongo wa mawazo ukaisha, kwa ajili umemsaidia kutatua zile shida alikuwa nazo. Lakini mkimnyamazia, mmwangalie tu, mwanze kumkemea, labda alikuwa anafanya kazi vizuri lakini imefika mahali hataki kufanya kazi, alikuwa ana halali sana, sahii ameanza kulala sana. Hiyo inakwambia kwamba huyu mtu ako na msongo wa mawazo. Anza kumuongelesha ujue kwamba huu msongo wa mawazo unaletwa na nini. Na tukifanya hivyo tutazuia wengi sana kufikia hicho kiwango cha kuwa na wenda wazimu. Sijui kama nimekujibu dada.
Umenijibu, lakini kuna watu wengine ni wagumu sana kushare mambo yao. Anaweza kuwa mtu ana tatizo kubwa kubwa, unamuona kabisa huyu mtu amechange, pengine alikuwa ni mcheshi, hana ucheshi tena, ni mwongeaji, amepunguza, kila saa yajitenga tenga peke yake. Lakini kumfuata, unamfuata unamuuliza shida, na kwambia mimi niko sawa, mimi niko sawa sawa tu, kama leo tutawasaidia vipi?
Sitaki kulaumu society yetu, lakini kulingana na vile society iko, huwa ni wengi sana ambao hatuweki siri. Tuseme labda ukiona mtu kama yule, alisha labda eleza shida zake kwa mtu fulani, alafu akazisikia kwa mtu mwingine. Mimi kama tuseme dadangu, nimekuja nimekwambia shida yangu ni hii na hii na hii, napitia hii katika ndoa yangu.
Unisaidie, lakini kesho yake
Wajasikia huko.
naisikia huku, naongelelewa mtaani nikipita.
Mhm.
Tuseme kama wamama, hauwezi kweli, kama ni umeniambia siri, nimekutatulia alafu nimeisema, nimeitatua kweli ama nimeieneza zaidi?
Ah, umeieneza.
Umeongeza.
Nimeiongeza.
Kweli.
Kwa hivyo sasa katika kuweka ule usiri, hiyo ndio inafanya watu sana wasiseme shida zao.
Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu hata pale tuna vile nimesema kwamba tusaidiane pale kwa familia, ni vizuri ikae katika hapo kwa ile familia.
Ndani kwa ndani. Mhm.
Usiende hata ukaambia rafiki yako, unajua tunaambiana, nitakwambia kitu lakini
Kweli. Lakini
Usiseme.
usiseme.
usiseme. Na kitoka hapo ndo wa kwanza enda kusema.
Ndio hapo sasa. Inakuwa sasa mtu kama yule hatasaidika kwa ajili ya nini? Nilitoa siri yangu kwako nikifikiria kwamba wewe ni dadangu utanificha uchi wangu, lakini ukaenda ukaanika uchi wangu.
Mhm.
Kwa hivyo sasa nitaendelea kuumia nikifikiria kila mtu yuko kama vile.
Kweli. Kweli.
Mhm.
Lakini isiwe mwisho. Tuseme labda mtu kama yule amefikia kiwango kama hiyo, usimruhusu aende barabarani akaokote takataka.
Mhm.
Kuna sisi ambao they are professionals, na kuna kitu huwa ile ambayo inatufunga kabisa inaitwa ethics, ni confidentiality.
Mhm. Mhm.
Ya kwamba kile umeniambia itaremain na mimi, siwezi isema. Na tunawaambia kabisa. Na sasa kama na vile tumesomea na tumefungwa na hiyo kipengele ya kuwa siri za mtu hatutoi nje. Kwa hivyo tutakusaidia na hatutatoa siri nje. Kwa hivyo wewe ukiona mtu aina ile ujaribu kumuongelesha, usigoje afikie kwenda barabarani ama aanze kuvua nguo. Mtafutie mshauri ambaye ataongea na yeye.
Mhm.
Naam. Alafu Sister Leah, mimi nilikuwa najaribu kuwaza katika familia yetu hivi sasa, ni mara nyingi sana tunaona kama wenye kwenda kutafuta riski ni wazazi wote wawili.
Yes. Mm-hmm. Ehe.
Baba yuaenda, yuashughulika kivyake, mama yuashughulika kivyake, watoto tuwapeleka shule, tukirudi jioni baba anchoka, mimi ninachoka, maybe tuko na maid ama hatuna maid.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nikifika mimi bado nataka nishughulikie katika masala ya chakula.
Ehe.
Sasa huenda jambo likampata labda mtoto, lakini mimi kama mzazi wake, babake, sote tumechoka katika ile kujaribu kumjua labda huyu mtoto ana tatizo pande fulani.
Mm-hmm.
Maanake mpaka uweze kumjua lazima uwe wamwangalia kwa makini. Lakini kwa sababu mimi nikija nyumbani ninachoka, babake anchoka, tukifika tutaka tule, labda kuswali, na kila mtu yuaingia chumbani kwake. Sasa ni vipi ambavyo naweza nikajaribu ama nikajitahidi katika kuweka familia yangu, especially watoto, nikajua kama hawa wako katika njia sawa, hakuna kitu ambacho cha waathiri, na vile mimi mwenyewe nikifika nataka mtu anibebee yale majukumu yangu mengine yaliyobakia kwa sababu ya kuchoka.
Hii nitaijibu kwa vile tumeumbwa. Hata kama tunafanya kazi sisi kina mama na hata kina baba pia, tuko na majukumu. Tuko na majukumu ya kulea watoto.
Naam.
Sitaki kuwa mjeuri, lakini nitasema hivi. Wale watoto hakuna mahali walituambia tuwazae, sio?
Kweli.
Kweli.
Kuna mtoto mmoja Ulaya alikwenda mshtaki mzazi wake kwa sababu gani amemzaa.
Kwa vile wewe ukiolewa ama ukioa, ulijipima ukapata ya kwamba umefika kuoa ama kuolewa, na ukatamani kuoa na kuolewa. Na ulipoingia kwa ndoa ukaomba Mungu sana akujalie kweli.
Mtoto kweli. Mhm.
Mungu naye akasikia maombi na akakujibu, akakupatia wale watoto.
Mhm.
Kwa hivyo kitu ya kwanza hata sisi ni tunaamini Mungu sisi wote, sio?
Ndiyo.
Kweli.
Na Mungu alipotujibu akatupatia watoto, anatarajia ya kwamba zile viumbe tuvilee kulingana na sheria zake.
Sheria zake, exactly.
Na sheria za Mungu ni tulee watoto kuwaonyesha njia za Mungu, tuwapeleke shule, yani tuwapatie kila kitu ambacho wanahitaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo hata kama unaenda kufanya kazi, usiweke jukumu za mama chini. Usiweke jukumu za ulezi chini. Usiende ukafanya kazi kule, umeenda kufanya kazi labda umeajiriwa, ufanyie tajiri kazi mzuri, lakini kwako uache kuporomoke.
Nasema hivi ama nasemanga hivi ya kwamba hakuna kitu tutaenda nayo mbinguni.
Kweli.
Ile kitu tutaenda nayo mbinguni ni zile roho za wale wapendwa Mungu amekubariki nao. Na ni vizuri tukikaa humu ulimwenguni tujue ya kwamba kile tutabeba ama kile maana maswali Mungu atatuuliza, nilikutunuku watoto, uliniomba nikakupa, umewalea vipi?
Kweli.
Hiyo utajibu mbele za Mungu. Kwa hivyo hiyo iwe ndio jukumu yako ya kwanza. Maana kama si wale watoto, unaweza enda kazi ushinde kuanzia asubuhi mpaka jioni na tumbo yako peke yako. Si unaweza kula kwa jirani leo?
Ikapita siku.
Na sisemi wale ambao hawajaoa na hawajaolewa wafanye hivyo, lakini napeana tu mfano. Kwa hivyo ile jukumu ama ile nguvu unapata kwenda kazini na kustahamili mambo mengi sana pale kazini, unafanya hivyo ili watoto wako waishi vizuri, sio?
Kweli, kweli kabisa.
Kwa hivyo unapofika nyumbani, tafadhali, hata kama umechoka kiwango gani, jua jukumu yako ya kwanza ni kuwa mzazi kwa wale watoto. Uwaelekeze katika njia ile ambayo ni ya sawa. Na niseme hivi, ni miaka michache sana ambao tunakaa na wale watoto tukiwaelekeza. Ni kweli ukiwa mzazi, we ni mzazi milele. Lakini kuna miaka ambayo unahitajika sana na yule mtoto.
Kweli.
Ukiangalia mtoto mpaka saa hii, serikali inasema miaka 18, lakini kwangu mimi huwa nasema kuelekeza mtoto mpaka miaka 22, 23, mpaka malize university ajisimamie. Lakini hata ukisema ni miaka 25 tuseme hapo, na Mungu akujalie huyu mtoto aishi miaka 100 ama miaka 80. Si unaona ya kwamba wewe ni quarter tu ambayo ume sacrifice kwa yule mtoto 100%, sio?
Kwa ajili yake ndio.
Hii ingine atakuwa tu anakupigia simu, mama, nafikiria kufanya hivi. Wewe unampa tu maoni yako lakini na mashauri, lakini yeye anajiamulia kile atafanya.
Ushauri. Kweli.
Lakini akiwa huu umri wa chini, tafadhali wewe mama, wewe baba, jukumika na jukumu zote za yule mtoto. Na kulea si kupatia tu shelter, chakula na mavazi na shule, hapana.
Kweli.
Ulezi ule mkubwa ni ule wa kuinstill values, morals and beliefs.
Morals.
Maana we are a product of how we were brought up. Nikisema hivyo sijui Kiswahili tutaeka vipi.
Yaani sisi ni matokeo ya vile tulivyolelewa.
Good. Matokeo ya vile tulivyolelewa kuanzia childhood mpaka age tuseme 18. Maana watoto kwanza wale wa miaka kuanzia 0 mpaka 7, they imitate everything that we do. Kwa hivyo unaweza kuwa unamchapa mtoto usitukanane, lakini unatukana wewe mwenyewe. Kwa hivyo mtoto hatasikia kile unamwambia, atakopi kile unafanya.
Kweli, kweli. Kabisa.
Kwa hivyo jukumika, hata kama umechoka kiwango gani, at the back of your mind uweke akili ya kwamba ninahitajika nyumbani, na hapo ndio jukumu yangu muhimu sana na wale watoto ambao nimeleta ulimwenguni na wale Mungu amenipa.
Asante sana Sister Leah. Hata kwa upande wa dini, Mwenyezi Mungu anatukataza kusema kile ambacho sisi wenyewe hatufanyi. Especially katika mambo na malezi, katika mambo na uongozi, kwa sababu wazazi wanachukuliwa kama viongozi kwa watoto wao.
Yes. Of course.
Sasa dini inatukataza sisi kumwambia mtoto afanye kitu ambacho mimi kama mzazi sikifanyi. Kwa sababu kama ulivyosema, mtoto anaweza kusikia yale unayoyasema, lakini mengi haswa akiwa mdogo yanapita na juu, lakini kile anachokiona kinabaki katika akili yake.
Good.
Sasa tunafaa sisi kama wazazi, kama walezi na waelekezi, tuwe tunaweza kufanya kile kitu ambacho tunataka mtoto wetu awe. Asante sana Sister Leah.